Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia watu watatu wa familia moja kwa tuhuma za kumuua kikongwe Selestina Manyanza mwenye umri wa miaka 70 ambaye ni mama yao wa kambo, mkazi wa kijiji cha Nyaruyeye wilayani Geita. Watuhumiwa hao ni Kayombo Honola, Kayumbu Honola na Juma Honola. Wanadaiwa kumvizia mama yao wakati anatoka nje kwenda kuoga bafuni na kumchoma na kitu chenye ncha kali shingoni, ubavuni na hata mgongoni na kusababisha kifo chake, kama inavyoelezwa na kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe.
Watuhumiwa hawa, ugomvi huu ni ugomvi wa kifamilia. Hawa watuhumiwa ni ndugu. Ugomvi wenyewe ni mgogoro wa ardhi, hasa eneo la uchimbaji. Familia na ugomvi mkubwa sana juu ya uchimbaji kwamba wana namna kugawana eneo la kuchimba. Sasa hawa watu ndio wakachukua jukumu hili la kumuua huyu marehemu. Tunawashikilia, taratibu ya kisheria zinafanyika, upelelezi ukikamilika tutafikisha mahakamani. Ni tukio baya. Mama ana umri wa miaka 70, wamemvizia usiku na kumfanya kitendo kama hicho. Na huyu mwanamke mume wake ana umri wa miaka 90 na wanaishi wote wawili pale chini. Nadhani walichukulia advantage kwamba labda wote ni wazee hawana uwezo wa kujisaidia, lakini waliweza kutambuliwa.